Naam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA ikishirikiana na makampuni ya simu na vyombo vya usalama nchini Tanzania imeanza kampeni ya kuwabaini wanaohusika na uvunjifu wa sheria katika matumizi ya namba za simu zisizosajiliwa ili kuwalinda watumiaji kwa ajili ya kuimarisha usalama na amani kwa mtumiaji. Hatua hiyo imekuja baada ya kubainika kuwepo kwa matumizi ya simu zisizosajiliwa huku watumiaji wakinunua nambari hizo na kisha kuzitumia vibaya katika mawasiliano.
Ni kosa kisheria kutumia au kuwezesha kutumiwa kwa namba ya simu ambayo haijasajiliwa. Kwa hiyo kusajili ni iko kwenye sheria. Unapotumia simu ambayo haijasajiliwa actually ni kosa na adhabu zake ni mbaya. Sasa mtu anacheki namna gani kama amesajiliwa au vipi? Kwanza obviously kama ulisajiliwa utajua, lakini unaweza kucheki kwa kupiga namba ifuatayo: *106#.
Tuendelee na Kurasa. Watumishi wa makampuni ya mabasi katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nje ya nchi Ubungo jijini Dar es Salaam wamelalamikia kauli zinazotolewa za kuwaita wafanyakazi hao kwa lugha ya wapiga debe, huku wakieleza kuwa na taratibu katika kuelekeza abiria kuhusu usafiri. Wakiongea na Kurasa, wafanyakazi hao wamesema kuwa wao hutambulika kutokana na ajira zao, lakini wamekuwa wakisumbuliwa na mamlaka zinazohusika na usalama wa abiria, huku mamlaka hizo zikishindwa kubaini chanzo cha usumbufu kwa abiria kituoni hapo.
Hao wanaosema kwamba wamekatiwa nje ya ofisi wanajaribu kupakaza kitu ambacho sisi hatukielewi. Taratibu zetu ni zile zile za kutumia ofisi na ndani ya basi.
Wao wanaosumbua abiria ni wale wanaotoka kule nje kule barabarani. Lakini walioko hapa ndani hakuna msumbufu.
Wewe unamshauri nini abiria ili asione usumbufu?
Abiria kwenye gari moja kwa moja direct, unaona ni kama karani na kitabu hiki hapa kina nani, kina kila kitu hapa. Hii hapa na nauli imeandikwa hapa. Aje kwenye mtu mhusika wa basi aende ofisini hapo sawa. Hii biashara useme dakoboa kuna vitu vingi vya kuzungumza vya msingi, sio hivi vya wapiga debe. Kwa sababu kwanza ajira hamna. Kikwete ameshindwa kuendesha nchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali duni ya miundombinu jijini Dar es Salaam imesababisha usumbufu wa matumizi ya miundombinu hiyo, haswa wakati huu wa mvua zinazoendelea jijini Dar es Salaam. Kurasa leo ilishuhudia mvua zinazonyesha na kusababisha barabara ya Umoja wa Mataifa Upanga jijini Dar es Salaam kujaa maji kutokana na kukosa mitaro imara, huku katika eneo la sayansi Kijitonyama maji machafu yakitiririshwa kutoka vyooni na kujaa katika eneo hilo.
Sasa kwa kweli haya maji ni machafu. Haya ni mavi kabisa, yani humu haifai kabisa kupita katikati ya barabara.
Na wewe unafikiri kwa nini haswa?
Huu ni utaratibu tu, miundombinu ndo kama hivyo. Kinyesha mvua kidogo watu wanaona bora wafanye mambo kama haya. Si unaona? Hii ni makusudi kabisa. Kwa nini asizibuke bila mvua haya?
Hii ya miundombinu ni mibovu na nafikiri serikali imeshindwa kutimiza wajibu wake kwa sababu manispaa hakuna inachofanya kazi. Kwa sababu kama ingekuwa manispaa inajua jiji lake liko vipi, basi hii mifereji yote ambayo ipo humu imezibaziba humu ungeweza kuizibua na kuweza kurekebisha maji yakaweza kupita.
Ushauri wangu mimi, kwa sababu kitu kama hichi labda tungeangalia miundombinu labda ingeboreshwa zaidi, kwa sababu kama kule hakuna foleni, hakuna mfereji kule, na hata kama ipo sioni kama imezibuliwa, huku hakuna kama unavyoona wewe mwenyewe. Sasa unategemea maji yakitoka huko yaende wapi?
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.